Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Atate Mulungu alemekezeke.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye Yesu Kristo alemekezeke.
Kama unatambua aliyekupa uzima na afya njema ukawepo mahali hapa, inua mkono wako juu, alafu sema amen.
Ngati mukumudziwa amene thanzi kena kuyankhula ni ameni.
Sema tena amen.
Bwezanisoni.
Mbingu zinafurahi sana
Mwambamo muli chimwemwedi
kuona jina la Yesu linainuliwa,
kuti dzina la Yesu likwezedwa ndithu,
kuona watu ambao Mungu aliwakusudia toka hapo mwanzo
kuona kuti anthu amene Mulungu anaona kuyambira pachiyambi adakwezabe ndithu dzina la Yesu.
wanaliinua jina la Yesu. Mbingu zinashangilia kwa sababu ya jina la Yesu.
Mwambamo ali kusangalala ndi atali chifukwa cha dzina la Yesu Khristu.
Hebu sema tena amen.
Yankhulani ndithu kuti ameni.
Amina. Kipekee ninamshukuru sana Mungu
Pane ndekha ndithokoza Ambuye
ambaye amenipa neema
wandilola chisomo cha mtengo wapatali
ya kufika hapa Dzaleka.
kuti ndifike kuno ku Dzaleka.
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Bishop
Thokozenso ndithu olemekezeka Bishop amene atchulidwa mayina.
Morris Banda ambaye Mungu alimuinua
Mulungu ndithu anamukweza
katika nyakati hizi za mwisho
pa nthawi yotsiriza kapena yomaliza
kuwa sehemu ya watendakazi
pa mbali ndithu anthu ogwira ntchito kapena utumiki
pamoja na watumishi wote chini yake
ndi azitumikira ndithu bodi lonse ndithu la mpingo,
na watumishi wote wachungaji
mareverenti ndithu nonsenu
katika mji huu wa Dzaleka.
mzinda ndithu msasa ku Dzaleka.
Mungu awabariki sana.
Ambuye azikudalitsani moposa.
Mungu awabariki sana.
Ambuye azikudalitsani.
Ninaamini wote tumekuwepo hapa kwa sababu ya watu fulani ambao Mungu aliwainua,
Inde tilikulupira kuti tonsefe tikupezeka pano pacholinga chili pali anthu ena Mulungu anatcha kuwakweza.
na Mungu anatenda kazi na wanadamu.
Mulungu akugwira ntchito ndi wanthu.
Wako wanadamu maalum
Pali anthu ndithu otchuka ndi wamphamvu amene Mulungu anakweza udindo kuti agwire nawo ntchito pamodzi.
ambao Mungu amewainua ili atende kazi pamoja nao. Mungu awabariki sana.
Ambuye azikudalitsani.
Na niwashukuru tangu tumefika,
Tikozenso msonkhano ndithu kuti wabwera mwaunyinji.
tunaendelea kuona mkono wa Bwana.
Iye dzanja la Chauta likupezekabe likuoneka.
Asante kwa ukarimu wenu.
Zikomo kwambiri kwa kubwera kwanuko.
Na niseme kwamba
Ndiyankhulensoni
majina yangu ninaitwa Tumaini
mayina ake ndi omwewo.
Kabuje Simoni.
Amena.
Mimi nimetokea Tanzania kama ambavyo tumeendelea kutambulishwa toka mwanzo,
Ine ndachokera ku dziko la ku Tanzania mmene anthu amandithu apanga represent kuyamba pachiyambi.
na Mungu ametupa kibali cha kuwepo mahali hapa.
Mulungu atilola kuti tipezeke pamalo pano.
Nina mke mmoja na watoto 6.
Ndi mkazi mmodzi, ana 6.
Ni mchungaji, ninatumika katika kanisa la The Pentecost Life and Victory.
Ine ndine reverend, akugwira ndithu ntchito mpingo umene akutchula wa Pentecost.
Amen.
Amen.
Mungu ametupa muda huu mchache wa wiki moja.
Mulungu atilola ndithu pambiri yochepa.
Liko jambo la kipekee ambalo amekusudia kusema na mimi, kusema na wewe.
Ni mawu mtengo wapatali kuti ndiyankhule ndi inuyo.
Tangu tumeanza mtumishi wa Mungu akisimama, yako mambo makubwa ambayo tumeyajua na Mungu alikusudia kwenye nyakati kama hizi tupate kujua.
Kiyambire ndithu mtumiki wa Mulungu akuyimirira, pali zambiri iyayi twapinduladi. Mulungu ali cholinga nthawi ngati zinoyi kuti tiziwe zina zake.
Na namshukuru Mungu,
Mthokozenso Mulungu
ndani ya miaka 5 iliyopita Mungu alinijalia
pa zaka 5 zadutsazo Mulungu indedi analilola mwa chisomo chake Mulungu
kwa neema yake kushuhudia mambo makuu na ya ajabu
kuti ndiyankhule ndi mboni zazikulu kuchokera kwa iwo pamoyo wanga.
kwenye maisha yangu. Na tangu sasa naendelea kuyaona hayo matendo makubwa.
Kuyambira tsopano ndizakuziona ndithu zozizwitsazo zodabwitsa zazikulu
Yako mambo ya ajabu sana ambayo Mungu ameendelea kuyafanya kwenye maisha yangu, lakini pia Mungu amekusudia kukushirikisha na wewe.
zimene Mulungu akhala kuchita pamoyo wanga, pamoyo wa ine, komabenso Mulungu moyo nanunso kuti akone kuti akuziwiseni.
Hebu sema ameni kama uko tayari.
Tayankhulani kuti ameni ngati muli ready.
Sema tena ameni kama uko tayari.
Bwezeraninso ngati muli ready ndithu mokonzeka.
Katika asubuhi ya leo ninakwenda kukushirikisha ukuu wa jina la Yesu na uweza wa jina la Yesu na mamlaka ya jina la Yesu na ufalme wa jina la Yesu.
Mawa lero ndifuna ndikuwuzeni kuti kukulu wa Yesu Khristu ndi mphamvunso za Yesu Khristu, ngakhalenso kuthekera kwa Yesu Khristu, ngakhalenso ndithu ufumu wake wa Yesu Khristu.
Jina la Yesu sio jina la kawaida.
Dzina la Yesu si dzina wamba iyayi.
Jina la Yesu halifananishwi na jina lolote duniani na hata kule mbinguni.
Dzina la Yesu lafana munthu wina pa dziko lapansi, ngakhale kumwambako.
Neno la Mungu linasema wazi, hakuna jina tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ambalo linaweza kutenda matendo makubwa na ya ajabu, yenye kustajabisha na kushangaza, peke yake jina la Yesu, peke yake jina la Yesu.
Mawu a Mulungu ndithu ndi oyera. Paliponso Zina limene tinapasa ife anthu, limene limatiwombola, limene zimachita zozizwitsa zazikulu ngakhalenso zodabwitsa kumene, zimene zimadabwitsa moposa, ngakhalenso kudabwa moposa, mwa iwo yekha basi, akuti ndi dzina la Yesu mwine, mwa iye yekha ndi Yesu Khristu.
Ndani ya miaka 5 iliyopita, tangu mwaka 2020 mpaka siku hii ya leo, nimeendelea kushuhudia uwezo wa jina la Yesu, nimeendelea kushuhudia ukuu wa jina la Yesu.
Pa zaka 5 zadutsazi, pa 2020 mpaka leroli, ndikuchitira umboni dzina la Yesu, ndikunena makukula kwa Yesu Khristu.
Wako watu wengi sana wanahangaika duniani, wanatangatanga duniani, wana hofu na mashaka, ni kwa sababu hawajafahamu uweza wa jina la Yesu, nguvu ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu.
Pali anthu ambiri ali kuzunzika pa dziko lapansi, ali balalabalala, ali ndi mantha osiyanasiyana chifukwa sanazindikira bwino pomwe kuwe mphamvu za Yesu Khristu, mphamvu za Yesu Khristu, mphamvu za Yesu Khristu.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Tangoyankhulani ameni dzina la Yesulo.
Katika yale ambayo nakwenda kukushirikisha katika asubuhi na mchana wa leo, wale wote ambao ni mashahidi, hajapotea hata mmoja, wote ni wazima, wote wako hai, na hivi ninavyoongea wako wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, wanashuhudia ya kwamba ni hakika, kwamba ni amina, ya kwamba ni kweli, vile Mungu alivyonishuhudia akanishirikisha, akawashirikisha watu wa Tanzania, watu wa mji wa Nemba ninapotoka.
Zimene ndifuna ndikuwuzeni leroli, mmawa lero ngakhale masana, onse aja amene ndi mboni, sanabalalika kapena kutayikira mmodzi, onse ali moyo, onse ali moyodi. Apa ndili kuyankhula, ena kuti sataka kudzera lamya kapena intaneti kwa kuyankhula kuti inde ndizoona, kuti ndizoonadi, kuti ndizoonadi. Mmene Mulungu anachita umboni, anandiyankhulisa, ena ku Tanzania chakuwauza mmene ndikuchokerako,
Amekusudia kwa pendo lake kukushirikisha na wewe mtu wa Dzaleka.
anana kuchimuza chikondi chawocho kuti nanunso ndikuziwitseni za ku Dzaleka.
Hebu sema amina kama uko tayari.
Tangoyankhulani ameni ngati muli okonzeka.
Hebu sema amina kama uko tayari.
Tayankhulani ameni ngati muli okonzeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Alemekezeke mwambamo.
Na kwenda kushuhudia habari ya ukuu wa jina la Yesu,
Apa ndifuna nditsire umboni kukula kwa Yesu Khristu,
na kwenda kushuhudia habari ya ukuu wa uwezo wa jina la Yesu, yale ambayo ameyatenda maishani mwangu, macho yangu yakishuhudia, macho yangu yakishuhudia, nikishiriki mguso wa kwake Yesu Kristo wa Nazareth.
nkhani za mphamvu za Yesu Khristu zimene anachita pa moyo wanga, maso anga akutsira umboni nawonso, maso anga akutsira umboni. Apapa ndikamayankhula ndikuganiza kwa iwowo akuti Yesu Khristu ku Nazareyo.
Haleluya!
Amen.
Kabla sijakuambia mengi hapo mbele, nikupe ushuhuda kwa ufupi,
Ndisanayankhule mtsogolo zambirimbiri, ndimafuna ndikuyankhule machidule umboni wanga
nikujengee msingi mzuri wa kule tunakokwenda.
kuti ndikuyikireni maziko kumene ndikupitako.
Mwaka 2016,
Pa 2016,
mwaka 2016 Mungu aliniita kumtumikia.
pa 2016 Mulungu anandiyitana kuti ndimugwire ntchito.
Kwa taaluma mimi ni mwalimu, nafundisha shule ya sekondari
Ine mwa maganizo anga panzeru, ine ndi mphunzitsi, ine ndimaphunzitsa ndi ku secondary
mkoani Kagera, wilaya ya Biharamulo, kijiji cha Nemba.
ukoko ndi ku Kagera kutchulako dera la ku Biharamulo, muzi wa Nemba.
Lakini kwa neema yake akaniita pia ili niweze kumtumikia, na mimi nikaitika wito.
Koma mwa chisomo cha Mulungu anandiyitananso kuti ndimugwirenso ntchito. Inenso ndalola.
Haikuwa rahisi kuitika kwa sababu nilikuwa ninawaza, nawezaje kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja?
Sizinali zophweka kuti ndivomere. Ndinamaganiza, nanga bwanji ndichita zinthu ziwiri kwa nthawi imodzi?
Yalikuwa ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza sana, lakini Mungu alilolikusudia litatendeka tu.
Anali mafunso ndimazifunsa kawirikawiri. Koma Mulungu mwini limene analola lichitikadi.
Tunayaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu, katika yeye atuwezeshaye.
Tikukwanirisa zonse kudzera mwa iye amatipasa mphamvu atilimbikitsa, kwa iye amatilimbikitsa.
Anasema si kwa akili zetu wala si kwa uwezo wetu, bali ni kwa nguvu zake.
Amana sikudzera nzeru zathu kapena kuthekera kwa ifeyo, koma kwa mphamvu kuchokera kwa Mulungu mwini.
Mungu akasema, nimekuita uweze kunitumikia.
Anayankhulanso kuti ndakuyitanani kuti mndigwirire ntchito tsopano.
Nikakubali wito wake, nikasema niko tayari.
Ndinalola, nana kuti ine ndili wokonzeka.
Nilipokubali nikakumbuka ya kwamba wako watumishi wengi ambao walipoanza kumtumikia Yesu hawakufika mwisho, na nikawa ninasoma maandiko yanasema mtu yeyote anayetia mkono wake kulima kisha akageuka nyuma hafai kwenye ufalme.
Nditangovomera, ndinakumbukiranso kuti ali azitumiki ochulukirapo amene anayambira kugwira Yesu Khristu ntchito koma sanafikire pamalire. Apapo ndikuwerenga malemba kuna kuti wina wake aliyense amene akuyika dzanja lake kulimako kenaka kuyang'ana mbuyo, Umene ndi osayenera mfumu wakumwamba.
Tena nikakumbuka maandiko yanasema, yeyote anayetaka kunifuata lazima akae chini, apige mahesabu, alafu aone kama ataanza na kumaliza, kisha ndipo anifuate.
Ndakumbukirasoni malemba kunenabe, amene afuna kunditsata ineyo zili bwino akhale pansi kaye, kenako kuganiza mozama, kenako aganize kuti ayambiratu ndi kumalizira zinthu zakezo, kenako anditsate ineyo.
Nikasema, Bwana Yesu, sitamani kuishia njiani, natamani kuanza na kumaliza.
Nanena, Atate Yesu Khristu, ine sindikufuna kuti ndithere panjira. Cholinga changa ndiyambiretuni ndingakhalenso kumalizisa kumene.
Na neno lako linasema heri mwisho mwema kuliko mwanzo mwema.
Mawu anu akuyankhulabe, zili bwino kumaliza bwino poyasala chiyambi choposa choyipa.
Nikasema, Bwana Yesu nisaidie.
Atate mndithandizeni.
Nikaanza huduma.
Ndinayambanso utumiki.
Wakati nimeanza huduma, nilianza katika vita kubwa sana.
Tangoyamba utumiki, nayamba ndi nkhondo yakulukulirako.
Iko neema ambayo ilitokea, Mungu aliiachilia katika huduma.
Chisomo china chake chinakundibwerera, Mulungu anangochisiya mu utumiki wanga.
Watu walifunguliwa, watu waliponywa.
Anthu anamasuka masulidwa, anthu ayina achiritsidwa.
Yako matendo makuu ambayo Mungu aliyadhihirisha kwa jina la Yesu.
Pazozunza zazikuluzo Mulungu anazitekeresa mu dzina la Yesu Khristu.
Shetani akainua tafsiri mbaya juu ya yale matendo aliyoyafanya Yesu.
Satana abweresa mawu oyipa kulingana ndi mchitidwe wa Yesu Khristu amene anachitako.
Wengi wakasema sio kawaida, wakasema sio nguvu ya kawaida.
Ena kuti zosapweka zimenezi, iye si mphamvu yopweka iyi, sitakutheka zinalephera kwa anthu ena, koma ndizotheka bwanji?
Kwa nini yale yaliyoshindikana kwa wengine hapa imewezekana? Bila shaka kuna nguvu ya ziada, bila shaka kuna nguvu nyingine.
Apa pali mphamvu zapadera, pali mphamvu zina zapaderadera.
Watu wakajawa hofu.
Eti anachita mantha anthu enawo.
Nikasema, Bwana Yesu uliyeniita, natamani nikujue.
Anena kuti Yesu Khristu amene munanditana, ili chilakolako ndikuziweni, inde ndapenyadi
Ni kweli nimeona yako mambo ambayo umeyafanya kwa jinsi ya akili ya kibinadamu, hata mimi ninashangaa.
pali zinthu zimene mukuchita, ngakhale nzeru za munthuzi, ngakhale inenso ndikudabwa kumene.
Mungu alimleta mama mmoja, Mungu alimleta mama mmoja.
Mulungu anabweretsa mayi wina wake, anabweretsa mayi wina wake.
Yule mama alikuwa ni kichaa kabisa, miaka 6, miaka 6 walikuwa wanahangaika naye ndugu zake, wazazi wake walihangaika naye, walienda kwa waganga wa kienyeji, waliuza mali zao, waliuza mifugo yao, waliuza mashamba ili waweze kumsaidia, lakini haikuwezekana.
Mayi imene anali ndithu wamisaladi zaka 6 ali wamisala, zaka 6 ali wamisala, ali kubalalika kuvutika kuchizanawo. Makolo wake anavutikadi ndiwo, anapita kwa asing'anga, anagulisa zinthu chuma, anagulisa ziweto, anagulisa zakhaso mindayo kuti amuthandize munthu achire, koma sizinapwekeya.
Iko siku moja tukiwa kwenye ibada kanisani, ipo nikashangaa mtu mmoja amekuja anasema, mimi nimetokea mji fulani wa mbali kidogo na sehemu yetu.
Siku lina lake tili pa msonkhano mchalichi mwathu, ndinadabwa siku limene mwina wake kubwera kuchina kena wake kutali ndi pano, ndamva muli kupemphera pano,
Akasema, nimesikia mnaomba mahali hapa, lakini natamani niwashirikishe jambo.
koma cholinga chakafuna kuseni pali m'bale wina wake apa ndili kuyankhula akuti ali kusing'angako, twayenda naye motamosopa,
Yuko ndugu yangu mmoja ambaye hivi ninavyoongea yuko kwa waganga wa kienyeji. Tumetembea naye sana, tumeshirikiana na wazazi wake, tumetembea naye sana, na mimi ni ndugu yake, nimekuja kuwaona, lakini mimi nimeokoka.
twagwirizana ndi makolo ake, twayenda nawo ndithu kusiyanasiyana. Nanenso monga m'bale ndabwera kuzaona tu, koma ine ndopulumuka kale.
Ila mpaka hivi sasa huyo dada yuko kwa waganga wa kienyeji.
Koma mpaka pali pano amayiyo ndithu ali kwa asing'angako.
Je, unaweza kuniruhusu nikamleta hapa kanisani?
Kodi mukhoza kundilola kuti ndikambwerese mchalichimu?
Nikasema inawezekana ikiwa unaamini Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwabudu aweza kumponya, aweza kumfungua.
Nanena zothekadi ngati uli ndi chikhulupiriro Mulungu amene tikumugwira ntchitoyo, Mulungu amene timamkulambira, akhoza kumchiritsa, akhoza kumasula munthu wakeyo.
Yule baba akasema ninaamini.
Mayi ine ndakhulupiradi.
Hivi ninavyoongea anajua kama atatufuatilia, maana mpaka sasa anaishi, maana mpaka sasa yuko hai.
Apa palili kuyankhula kusiwa kuti akulitsata, inde ali moyo mpaka pano, ali moyo.
Zikapita siku kadhaa, maana haikuwa rahisi kumtoa huyo mgonjwa kwa mganga wa kienyeji.
Nangodusa masiku ena, sizinali zopweka kuti mgulu wodwalayo kumuchosa kwa asing'angako.
Ilibidi waende kwanza wakaongea na yule mganga, ikabidi wakaenda wakaongea na yule mganga, wakalipa vile vilivyotakiwa kulipa, halafu wakamruhusu akamleta kanisani.
Zinali bwino kuti ayambe kaye atasogola akambira ndi asing'angayo, kenako anatsogola anakambira ndi asing'anga, anapereka malipiro, kenako anamulola, anabweresa mchalichi.
Alipomleta kanisani, watu walisema walokole wamechanganyikiwa, hiki ndicho kichaa cha walokole.
Atangobweresa mchalichimo, anthu anena kuti ayi, anthu odalawa apa bazerezeka balalika, uyu basi wamisala amene ndi anthu olewerawa akuziwa kuti munthu watere akhoza kuchiritsidwa, akhoza kumasulidwa.
Wanafikiri kwamba mtu wa namna hii anaweza kuponywa, anaweza kufunguliwa. Haiwezekani. Huyu ilitakiwa aende kwa waganga wale wakubwa sana, wa viwango vya juu sana, lakini sio kwa kuombewa.
Zosatheka. Uyuyu basi apite kwa asing'anga kumene amene amaziwa zedi, amene ali ndithu wapa udindo wakadaulo, koma sali kuti kusala pemphero.
Nikasema yuko Yesu wa yasiyowezekana, kwake yote tukiamini yanawezekana.
Nana kuti pali Yesu amene zonse zosatheka, tukamakhulupirira ifeyo zonse ndi zimatheka.
Hivi ninavyoongea, huyu mama kama atatufuatilia anasikia ninavyoongea, maana Yesu alimtendea muujiza wa ajabu.
Mmene ndikuyankhula pa mwayika chakuti sasa kunyumba akuziwa zimene kuyankhula pa. Yesu amachita zodabwitsa kwa basi, sizinali zinthu zopweka
Haikuwa kawaida kama tulivyosikia toka mwanzo.
monga Kale pachiyambi.
Mtumishi wa Mungu akishuhudia kazi za shetani katika kuwafunga wanadamu.
Munthu wa Mulungu ntchito za Satana Kuwamanga anthu.
Ndivyo yule mama alikuwa amefungwa, alikuwa amefungwa sana, hakuwa mtu wa kawaida.
Mayi anali omangidwa nonso. Anali omangidwadi. Zinali zinthu zopweka iyayi.
Alikuwa akisimama kama hapa tangu asubuhi mpaka jioni bila kukaa, bila kukaa, Na wala mwanadamu wa kawaida huwezi ukamtoa aliposimama, huwezi ukamng'oa aliposimama.
Angayime pamene pake kuyambira mmawa mpaka madzulo tala wazuwalo osakhala pasi, osakhala pasi. Munthu munthu wacha simungamuchotse pamene waimapo. Simungamuchotse pamene waimapo.
Alikuwa anasimama kama amesimikwa, alafu akiwa na nguo, wanawake mnafahamu, kanga au kitenge alichokuwa anajivika, akaanza kukisambua sambua, Atakuwa anasambua sambua, Alafu midomo yake inaongea, usikie anaongea nini, Unaona tu midomo inacheza.
Amayimirira basi ngati munthu alini azimayi mumadziwa ka akuvala matiti Amazifunda kena kuyamba kutivinyavinya. Basi kutishora. Kung'ambang'amba Kumva kucha kuyankhula zotani. Kuna basi milomo ili kumukutaka.
Akawa anasambua sambua kile kitenge kikawa kama vile taulo, kikasembuliwa sembuliwa.
Ali kung'ambang'amba chikwende naona kati basi ngati Paulo Basi kucholachola
Tangu asubuhi anafanya kazi hiyo mpaka jioni.
kuyambira mmawa kugwira ntchitoyo Mpaka litalo wazuwa ka.
Yule mama alishangaza, Alikuwa ana uwezo wa kutokula siku 5, hajala chochote, Na siku akiamua kula anakula chakula cha zaidi ya watu wengi.
Mayi anadabwitsa anthu ka. Anali ndi mphamvu kukhalisa masiku osadya kanthu ka. Kuti nthawi imene alina kuchiya amadya chakudyadi Chodukhalako anthu ambiri.
Kama msipomnyang'anya ataendelea kula tu, Hujui chakula anachokula kinaenda wapi, maana hawezi kushiba, muda wote anakula tu.
Ngati simungamulande apitiriza kudya. Popeza chakudya kudyacho kaya chikupita kuti, chifukwa sanga Nthawi iliyonse kudya.
Alikuwa anashangaza sana.
Amadabwitsa anthu kwa basi.
Tulipoanza kumwombea, kwa kweli, kwa jinsi ya kibinadamu isingewezekana, isingewezekana, Lakini Mungu wa yasiyowezekana alijidhihirisha kwa kuwa tulimwamini, kwa kuwa tulimwamini, tukaanza kumwombea.
Aba kumpemphera mnthuyo mmene anthu amakhalira zinali zosapweka, zinali zosatheka. Koma Mulungu amene saoneka anazidzidhiritsa ndithu popeza tinamkhulupirira ifeyo, tinamkhulupirira, Tinayamba kupemphera mnthuyo.
Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ukapita, mwezi wa tatu ukapita.
Mwezi woyambira unangodusa, mwezi wa namba 2, na mwezi wa namba 3.
Hapo tulishafunga na kuomba, ikafika mahali nikasema, watu wa Mungu, tuendelee tu kumwombea.
Apo watasala kale ndi kupemphera, afika pena pake nana kuti anthu a Mulungu, Inde tipitirizebe kupemphera.
Utakayejisikia kufunga kwa ajili yake, funga.
Amene angawasale chifukwa cha munthuyo, Salani mapemphero.
Tukikubaliana tufunge, tutafunga.
Tikaona kuti atisale kudyako, Tisale kudya ka.
Tukikubaliana tuombe bila kufunga, tutaomba.
Kugwirizana kuti tipemphere Tipempheradi.
Tukafanya mambo hayo, tukamwombea.
Tinachita zotere, Tinampempherera.
Miezi 3 ikapita, ikawa siku moja, ikawa siku moja ya ajabu, yule aliyekuwa hawezi kuongea, yule aliyekuwa hawezi kusema, siku moja yule mama akasema, watoto wangu wako wapi?
Miyezi 3 inangodusa, nadusa siku lake, nadusa siku lake lodabwitsa, amene alibe mphamvu kuyankhulanso, amene angakhala kuyankhula alibe, tsiku lake amayi anayamba kuyankhula, Anthu onse ali kuti ineyo?
Alikuwa na watoto wawili mapacha, akauliza, watoto wangu wako wapi?
Akwatu ali kuti anali mapasa awiri. Ananga ali kuti tsopano?
Tukashangaa, tukamtukuza Yesu, tukamshangilia Yesu.
Tinadabwa ndi munthuyo, tinapatsa Mulungu ulemerero, Tinashangalala Mulungu wathu.
Alipoongea maneno hayo, akanyamaza kimya, hakuendelea tena kuongea.
Atayankhula mawuwo, anakhala phee, Sanapitirize kuyankhula.
Tukashangilia, lakini tukasema imekuwaje?
Tinasangalala, Koma tinayankhula zina zotani?
Moyoni tukajua Mungu amejaribu kutudhihirishia ya kwamba inawezekana kufunguliwa, inawezekana kuponywa, inawezekana kuwekwa huru.
Tinadziwa mkati Mulungu Mulungu iye afuna kuti zotheka zotheka kuti abweretse Zili bwino kuti amasulidwe.
Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba.
Tinapitiriza kupemphera, Tinapitiriza kupemphera.
Wakati huo alikuwa amehamia nyumbani kwangu, anakaa nyumbani kwangu, tunaenda naye kanisani siku za ibada, na saa nyingine tunafanya mkesha pamoja naye.
Nthawi ngati imeneyo anabwera amakhala kunyumba kwa ineyo, timapita naye kuchalichi siku za kupembesa, Popeza timasala pamodzi.
Kwa tukafanya hivyo.
Tinapanga choncho.
Tulipokuwa tunatoka naye nyumbani kwenda kanisani, watu walikuwa wanatushangaa sana, maana alikuwa hawezi kutembea kwa hiari yake, ni mpaka msukume, unakuwa kama unamsukuma.
Tili kuchoka kunyumbako kupita kuchalichi, anthu amatidabwa yonse akanaenda mwanzeru zake, munthu basi amukankhe, basi kumamkankha.
Kuna wakati akifika mahali anaganda tu, hawezi kwenda mbele, hawezi kurudi nyuma, ameganda tu.
Akafika pena pake amayimirira, palibe kupenya kubwera mbuyo, Amangoyima ndi.
Lakini Mungu akatutia moyo wa uvumilivu, tukasema Mungu unaweza, tukaendelea kuwa wavumilivu.
Koma Mulungu anatipasa mphamvu. Tina Mulungu kwa inu zimatheka. Tinapirirabe.
Mungu akamtendea maajabu, Mungu akamponya, Mungu akamfungua, Mungu akamweka huru.
Mulungu anachita zodabwitsa. Mulungu anamuchiritsa. Mulungu anamasula. Mulungu anamasula.
Jamani, jina la Yesu ni hatari.
Dzina la Yesu Kristo Dzina la Yesu Dzina la Yesu
Jamani, jina la Yesu lina uweza. Jamani, jina la Yesu lina nguvu. Wale waliokuwa wanadhihaki wakaanza kushangaa, ndipo pale wakaanza kusema, hii siyo hali ya kawaida.
Amene amadabwawo anayamba kudabwa, anayamba kuyankhula, Izi zosateka iyayi.
Mtu kama huyu hawezi kupona kwa kuombewa.
Ndi mapemphero iyayo.
Hawezi kufunguliwa kwa kuombewa.
Sangamasulidwe kudzera mapemphero.
Wakasema haiwezekani.
Zosatheka matere.
Wakainuka mawakala wakasema hilo kanisa sio kanisa la kawaida, ni kanisa la kishetani, haiwezekani mtu wa namna hii.
Anayimirira anthu akuluakulu akuti tchalichiyo si tchalichi lenileni koma tchalichi la Satana. Zosatheka munthu wotere kuti amasulidwe.
Akafunguliwa na yule mtu aliendelea na wokovu, akaendelea kuwa mwimbaji wa kwaya, akaimba kwa muda mrefu kwaya, mpaka wakati ulipofika akaolewa.
Munthu anapitira ndi chipulumutso, anapita kukhala woyimba kwaya, anayimba ndi mkwaya nthawi tafika pena pake anakwatchirwa.
Hivi ninavyoongea yuko kwa mmewe.
Apa ndili kuyankhula aliko mwamuna wakeka.
Sikiliza, unaweza ukajiuliza ilikuwa kuwaje wale watoto mapacha aliokuwa nao?
Mukhoza kuzifunsa mafunso, nanga zinateka bwanji mapasa anali nawo ka anali atakwatchidwa kale kwa asing'anga poyamba, anakhala mkazi wachiwiri mitala, anali mitala.
Yule alikuwa ameolewa kwa mganga wa kienyeji na akawa ni mke wa pili. Kwa hiyo hakuwa mume wake halisi yule. Alipopata wokovu, tukamshauri atulie ili ampate mmewe halisi.
Atangolandira chipulumutso tinapasa uphungu akhala pansi, ali bwino kuti upeze mwamuna wabwino.
Kwa hiyo alipoendelea akapata mme wake, akaolewa.
Anangopitirira anapeza mwana wake weniweni, anakwatchirwa.
Hivi ninavyoongea ameolewa, yuko kwa mmewe.
Ndili kuyankhulapa ali pabanja, ali pabanja tsopano kwa mwamuna wake.
Jamani, jina la Yesu linaweza.
Dzina la Tate lemekezeke.
Jamani, jina la Yesu lina nguvu.
Dzina la Yesu lili mphamvu.
Jamani, jina la Yesu lina mamlaka, linatenda maajabu.
Dzina la Yesu likutekera, limachita zodabwitsa.
Wakati yameinuka maneno, watu wengi wanasema, tukaamua kuingia kwenye maombi.
Nthawi kama izo kama ndi mawu ena mayankhula, tinapemphera.
Mimi mwenyewe nikasema, Bwana, nataka nikujue.
Inenena Tate, ndifuna ndikuziweni
Je, uliyetenda ni wewe au namna gani?
kuti munachita ndinuyo kapena chani?
Na kwa bahati nzuri, mimi tangu nimezaliwa,
Nanga kwa mwamwayi wina kuyambireni kibadidwe ineyo, kuyambireni netabadwa,
sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji.
sinamidafika kwa asing'anga ayi.
Sijui kwa mganga wa kienyeji kukoje.
Kwa asing'anga sindikuziwa olo pang'ono pomwe.
Mambo ya waganga ninayasikia kwa shuhuda kama wanavyoshuhudia watumishi wa Mungu.
Zinthu za asing'angazi ndimangozimvera maluwa mmene ana makasiyankhula masiku.
Sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, na ninakumbuka maneno ambayo aliniambia mama yangu mzazi ambaye kwa sasa ni marehemu.
Ine ndi nkhani ya maluwa ya asing'angayo, koma ndikukumbukira mawu amene amayi anga anandibala ndiuza apa ndi malemu kale, akamandiuza, mwana wanga, chiyambireni kubadwa inuyo mpaka msiku munafikirapo sinamene napita kwa asing'anga kuti ndifune kuthandizeni,
Alisema, mwanangu, tangu mnazaliwa mpaka mmefika hapo mlipo, sijawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji kwamba labda niwasaidie, kwamba labda niwasaidie kwa namna yoyote.
kuti ndikuthandizeni makuti mwakula ndithu mwa chisomo cha Tate.
Mmekuwa kwa neema ya Mungu. Sio kwamba mama yangu alikuwa ameokoka, sio kwamba baba yangu alikuwa ameokoka.
Sikuthandiza kuti mayi wanga anapulumuka ayi, sikuti bambo anga analisopulumuka ayi, ayi, analisanapulumuke bambo anga, ngakhalenso amayi anga kumene, ngakhale loli sanapulumuke mayi wanga, koma ndikumpemphera Mulungu amdalitse nasachitike.
Hapana, baba alikuwa hajaokoka, mama pia alikuwa hajaokoka, na hata sasa baba hajaokoka. Namwombea Yesu siku moja mwokoe. Sikiliza nikwambie.
Ndikuzeni,
Kwa hiyo mimi nilikuwa sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji.
nthawi ine nane sinafika pang'ono pomwe kwa asing'angako.
Kwa hiyo mambo ya waganga wa kienyeji nimepata shuhuda kwa njia ya huduma, ndipo nimeelewa utendaji kazi, ndipo nimeelewa utendaji kazi
Zinzozera asing'anga inde ine ndimangomva basi umboni kuzera utumiki, ndi pamenepo ndinazindikira bwino zimene amachitazo, koma kwa asing'anga sinamapitako yayi.
wa shetani kupitia waganga wa kienyeji. Kwa hiyo tukaendelea kumwomba Mungu kwamba Mungu, tunaomba ujidhihirishe, natamani nikuone Mungu wa kweli ili utumishi wangu usiwe bure.
Tinapitirabe kupemphera Mulungu kuti Mulungu chitani, ndifuna kuona kuti ndi Mulungu wachoonadi, kuti mtumiki wanga akhale weniweni.
Miaka ikaendelea, ukapita mwaka wa kwanza, ukapita mwaka wa pili, ukapita mwaka wa tatu, 2020 yakatokea mambo ya ajabu kwenye maisha yangu, yakatokea mambo ya kushangaza kwenye maisha yangu.
Zaka zili kupita mtsogolo, kunadusa chaka choyambirira, chaka cha namba 2, chaka cha namba 3, pa 2020 panachitika zozizwika ndi pamoyo wanga, panachitika zodabwitsa ndi pamoyo wanga.
Ninashangaa mpaka leo, nimeshangaa mpaka leo.
Kudabwa mpaka leroli, ndi kudabwa adi mpaka leroli,
Ikatokea akaokolewa msichana mmoja, akaokolewa msichana mmoja kanisani kwetu.
mpaka anaomboledwa msungwana wina wake anapulumutsidwa, anapulumutsidwa msungwana wina wake mchalichi mwathu.
Yule msichana alikuwa anasoma kidato cha pili,
Amaphunzira ndithu kalasi namba 2, akuti Yesu anapulumutsa.
Yesu akamwokoa. Akaja kanisani, akaendelea kutumika kama kawaida, lakini nikawa ninashangaa utumishi wake.
Anabwera mchalichi, anapitirabe kugwira ntchito monga mwachizolowezi, koma nini kudabwa abe ndithu utumiki wakewo unali utumiki wodabwitsa basi.
Ulikuwa ni utumishi wa ajabu sana. Alikuwa sio mwongeaji sana, alikuwa sio mtu wa makundi sana, alikuwa ni msichana wa kawaida kabisa.
Anali munthu wosayankhula kwambiri, anali munthu wosakhala pagulu, anali munthu wodekadi, koma ndimamudabwa adika.
Lakini nilikuwa nashangaa kila ninapoenda kwenye maombi, hasa wakati wa alfajiri ya saa 11, zaidi siku za kuamkia siku ya ibada Jumapili, nikawa namuona yule msichana anawahi asubuhi, anachota maji, anamwagilia mwagilia kanisani, anafanya usafi kanisani.
Ndikamapita kopempherako, makamaka mpanda kucha mamawa, makamaka siku zozuka za la Mulungu, kuti inu Yesu amabwera mamawa kutenga madzi, kuyamba kuwaza mchalichi, kuchita ukhondo mchalichi.
Nikawa ninamshangaa, anafanya kazi kwa moyo wote, wala hana maneno mengi.
Ndimamudabwa mtu wake amagwira ntchito mozipereka, alibe mawu,
Akawa anajituma sana kwenye utumishi.
amazipereka pa utumiki.
Nikawa namshangaa yule msichana.
Ndimamudabwa ndithu alongoyo.
Siku zikaendelea, siku zikaendelea, yule msichana akawa na bidii sana ya kujifunza.
Siku zili kudusa, masiku ali kudusa, msungwana amaphunzira Zawapempe sikuti naye aliponso.
Kwenye siku Za maombi yupo, kwenye ibada yupo, Akawa na bidii sana kwenye utumishi.
Anena kuti munthu wazipereka pa Masiku ali kudusa.
Basi siku zikaendelea. Siku moja akaja kanisani, akasema, mchungaji, ninaumwa, naomba uniombee.
Panafika siku lina lake anabwera mchalichi. Anamtumikire Mundipemphereni ka.
Naumwa mchungaji, naomba uniombee.
Mundipempherere Chonde ndipemphereni.
Nikaanza kumwombea.
Ndayamba kumpempherera.
Baada ya mafundisho, baada ya neno la Mungu, nikaita wagonjwa, nikamwombea.
Basi kutazera ndi mawu a Mulungu Nampemphera nawonso.
Yule msichana akaonekana kuwa kuvamiwa na nguvu za giza, nguvu za giza zikadhihirika kwake.
Msungwanayo anabweza kuti alowedwa ziwanda. Ziwanda zinakochika mkati mwa iwo.
Nakumbuka siku hiyo tuliomba sana, Tuliomba sana mpaka waombaji wengine wakakata tamaa, wakachoka, wakaondoka, Wakachoka kabisa, wakaondoka, Wakaniachia mimi mchungaji, maana mimi siwezi kumwacha.
Siku limene tinapempheradi. Tinapemphera modetsa nkhawa. Ngakhale opemphera nawo mpaka kusweka mtima. Ena akupatuka kupita. Basi anabwera mbuyo kupita. Anangondisiya ndekha Reverend. Ine sindingamusiye munthu.
Kanuni yetu watumishi wa Mungu, furaha yetu ni kuona mtu anafunguliwa.
Zili kwa ifeyo, Kusangalala kwathu ife munthu Napitirabe kupemphera.
Nikaendelea kuomba pamoja, nilikuwa nimechoka sana kwa sababu ya huduma ya kufundisha neno la Mungu, lakini niliendelea kuomba, Nikaomba sana, nikaomba sana, Mungu akanihurumia, akamfungua yule msichana.
Pamene ndatopa kale utumiki kuti uphunzitse anthuwo. Komabe ndimapemphera. Ndinapemphera kwambiri. Ndinapemphera kwambiri. Mulungu anandikhululukira. Anamasula msungwana.
Nikamuuliza unaendeleaje?
Namuuza kuti zili motani.
Akasema naendelea vizuri.
Anakuti iye zili bwinodi.
Tukaendelea pamoja naye, tukaendelea kuabudu pamoja naye.
Tinaenda nawo limodzi. Tinayambira kupemphera nawo limodzi.
Yule msichana baada ya siku chache mbele, vita ikaanza kutokea kwenye familia yake.
Msungwanayo kutadusa masiku ochepa, nkhondo inayambira kubwera ku banja lawolo.
Wakamwambia makanisa yote abudu, lakini hatutaki uende kwenye hilo kanisa, madhabahu zote nenda.
Anauza kuti mapemphero mipingo ina muzipita, Ena kupita.
Samahani kwa kusema hivi, maana ndivyo ilivyokuwa.
Pepani kwa kuyankhula zimene Mulungu ndi mboni.
Mungu nisaidie. Siongezi neno, sipunguzi neno.
Sikuonjezera, sikamera kupungula.
Na Yesu alisema yeyote atakayeongeza neno ataongezewa mapigo, yeyote atakayepunguza atapunguziwa sehemu ya ufalme wa mbinguni.
Yesu ananena kuti amene angaonjezere mawu pamene pala amene angasiseko apungulidwa nawonso mwambamo.
Kwa hiyo nayo yasema ni hakika.
Zimene ndikuyankhula pano zoonadi.
Akasema hivi, Wazazi wake wakasema hivi, kama unataka kuendelea kusali, hatutaki kuendelea kusali kwenye hilo kanisa.
Ananena choncho. Amakolo akanayankhula, ngati mufuna kupitiriza kupemphera, Osati muzipita mchalichiyo.
Jamani, familia yale ile wako mpaka sasa ni wazima, yaani wazazi wake mpaka sasa wako hai, hakuna aliyeondoka.
Banjalo lili moyoni. Amakolo msungwanayo alili moyo, adakali moyo ndithu.
Wakamwambia hatutaki kwenda kwenye lilo kanisa.
Anamuuza kuti ife sikufuna kuti muzipita mchalichiyo.
Yule msichana akapita kwenye mapito makubwa sana, kwa sababu alikuwa amekusudiwa na Mungu.
Ndi anadusa mzambiri zovuta, Nalibe chofuna cha Mulungu.
Mungu akamtia nguvu, Mungu akamtia moyo.
Mulungu anamulimbikitsa ndithu, Anamuonjeza mphamvu.
Ilikuwa inafika nyakati wanamuita nyumbani kwao, wanaandaa viboko, wanaandaa fimbo zile za kuchapia,
Mafika pena pake amaitana kunyumba kwawo, kukonza ndithu zikwapo, kukonza zikwapo kuti amukwapuleka, kumurenga munthu uyo, kuyamba kumukwapula.
wanamkamata, wanamtandika, Wameandaa matambiko pale nyumbani, kwa sababu ile familia walikuwa ni watu wanaoamini sana uganga wa kienyeji, walikuwa wanaamini sana mizimu, walikuwa wanaamini sana mashetani.
Aweka kale ndithu zikwapo Banja nalokhulupirira ndithu asing'anga, zimakhulupirira ndithu ziwanda, Amakhulupirira ndithu ziwandadi.
Kwa hiyo wakasema hivi, haijawahi kutokea kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, mtu akaokoka akaenda kusali kwenye makanisa ya walokole, yaani watu waliookoka.
Anayankhula kuti izi sizinachitike m'banja mwathu, mumbadwidwe mwathumu, munthu akapulumuka kupita kukapempheranso kumapemphero, Ife anthu okhulupirira, Nzosatheka.
Haiwezekana. Yeyote aliyejaribu kufanya hivyo alitokewa na mabaya.
Amene akuyesesa kupanga zotere Iye anapeza zoyipa.
Kama sio kuwa kichaa, basi alikufa kabisa.
Ngati si misala, Basi anangomwalira.
Kwa hiyo chagua na wewe, uko tayari kuendelea na huo wokovu ili uendelee kuwa sehemu ya familia, au uache wokovu uwe sehemu ya familia yetu?
Nanunso tenganiko chisankho, kuti amuli wokonzeka kupita kuti mukhale m'banja mwathu, kapena kusiya chipulumutso chanu Kuti mukhale m'banja mwathu.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Yankhulani ameni m'dzina la Yesu Khristu.
Yule msichana akasema, mimi namshika Yesu, ninaendelea na wokovu.
Msungwana kuti iye Ine ndi Yesu ndi mbambande.
Na kabla hajaja kanisani yule msichana, kuna mambo yalimtokea.
Atangopita mchalichi, Pali zina zakinachitika msungwana.
Alikuwa hajawahi kwenda kanisa lolote, lakini kuna namna Mungu alisema naye.
Anali sanapita ku chalichi ina yonse, Koma pali njira ina yake anayankhula ndiwo.
Maana Alikuja kunishuhudia baadaye, alikuja kutushuhudia kanisani baadaye ya kwamba siku moja alikuwa ameota ndoto, aliona kitu katika ndoto, akaona kuna siku imefika, ameamua kuokoka.
Anabweretsa umboni kwa ineyo, anabwera kuchita umboni ndithu kumpingo, kuti tsiku lina lake ninalota maloto, ninaona china chake mmalotomo, pali tsiku lake kuti likuchitika, Alola kuti iye lero ndipulumuke.
Alafu alipoenda kanisani, akaja kanisani kwetu, lakini akaona mazingira fulani, akaona mkao wa watu kanisani, akaona mkao wa viongozi kanisani.
Atangosokola kupita mchalichi, anabwera mchalichi mwathu, komabe anaona kuti iye nyengo yake, anaona kuti unyinji wa wanthu mchalichi, Anaona kuti atsogoleri mchalichi, masiku ali kudusa ngati wochepa, Anakuti ngati maloto ka.
Siku zikawa zimepita, akaona ni ndoto tu, akaona ni ndoto tu. Lakini ndani yake ukaja mzigo wa kuokoka, Akawa anasikia kiu ya kuokoka.
Koma mkati mwa iwo munabona ndithu katundu kuti apulumuke. Amapatsira kola kuti ine
Kwa hiyo akawa anawaambia ndugu zake ya kwamba mimi nataka niokoke, na nikitaka kuokoka naenda kuabudu kwenye madhabahu fulani.
Amauza abale ake ine ndifuna kuti ndipulumuke, ndikafuna kuti ndipulumuke Zili bwino pita kwa Anauzidwa kuti
Kwa hiyo akawa anamwambia hivyo. Ikafika siku ndio akaja kuokoka.
Inafika zina kanabwera kusapulumuka.
Alipokuja kanisani akaona mkao ule ule aliyouona katika ndoto, aliyouona katika ile ndoto ndiyo ameukuta kanisani.
Atangobwera mchalichi anaona kuti gawo limwe mmene anaona malotomo, mmene anaona malotomo Ndiso mwezi wapeza mchalichi mmene timakhala mchalichi utumiki umene kupitira Anadabwa ndi
Jinsi tulivyokaa kanisani na huduma zilizokuwa zinaendelea kanisani, akashangaa sana. Alikuja kutushuhudia hayo mbeleni.
Anabwera kusasira umboni
Kwa hiyo huyo msichana
msungwanayo
walipomkataza asiendelee kuabudu,
atangoletsedwa kupemphera nafe, Mulungu anamulimbikitsa Anamulimbikitsa kuti apite kupemphera.
Mungu akamtia moyo wa kuendelea kuabudu. Basi walipomkataza hakukubali, Wakasema haujawahi kutujua sisi.
Atangoletsedwa sanalole. Iwe sukutidziwa.
Wote waliojaribu kufanya hivyo waliishia kuwa vichaa, waliishia kuharibikiwa mpaka waliporudi kwetu kutafuta msaada, ndipo walikuwa salama.
Onse amene anayesa kupanga zotere anakhala basi basi anangomenyedwa mpaka tabwera ku nyumba kwa ifeyo kusakasaka chithandizo, Ndi pamene akhalabe moyo bwe wabwino.
Wakasema tutakuona.
Tikuona tiona zimene Anapitirizabe msungwanayo.
Yule msichana akaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Atate alemekezeke.
Nataka nikuambia matendo makuu ya Mungu aliye hai.
Ndikuwuzani zozizwitsa za Mulungu zazikulu.
Mtumishi wa Mungu alishuhudia mengi kuhusiana na ufalme wa giza, lakini kiboko cha hayo yote ni mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Mtumiki wa Mulungu ndithu koma chikwapu cha zonsezo pali mwamuna mmodzi amene anatchulidwa kuti Yesu amene ndi mapeto
Huyo ndiye mwisho wa yote, kwa sababu yeye ndiye asili ya vyote, yeye ndiye mwanzo wa vyote.
amene ndi mapeto amene ndi chiyambi cha zonse.
Nguvu zote duniani zimefichwa katika yeye, ndiye mwenye uwezo katika vyote.
Mphamvu zonse dziko lapansi akuti zili mkati mwa iwoyo, amene kuthekera kwa zonse.
Nguvu ya jua asili yake ni yeye, nguvu ya upepo asili yake ni yeye, nguvu ya moto asili yake ni yeye, nguvu ya umeme asili yake ni yeye, nguvu ya radi asili yake ni yeye.
Mphamvu zimene kuziwa za ardhi, mphamvu ndi ikuyo, mphamvu za moto ndiwo, mphamvu za magetsi kuchokera kwa iwo, akuti mphamvu za Si yeye ndiyo Amene Yesu Kristo wa
Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye ndiye aliyekuwa sitadi wa uumbaji, vyote vilifanyika kwa yeye.
amene ndi kakaswiri Zinachitika kwa iwo.
Hapana kitu ambacho kilifanyika pasipo yeye, Yesu Kristo wa Nazareti.
Alibe chimene iye mosakhalapo. Akuti Yesu Kristo wa Nazareyo.
Hebu sema amina kama naamini jina la Yesu.
Tina ulimodzi.
Hebu sema tena amina kama naamini jina la Yesu.
Soni.
Yule msichana akaendelea kusali, Wakaanza kurusha kombora, wakaanza kurusha mishale ya kichawi, kombora za kila aina.
Msungwanayo anapitirabe kupemphera. Pamopo anayamba kubwera soso kumgenda miyala mawu Mawu oyipa kuyamba kumugenda.
Unisikilize mtumishi wa Mungu, Na ndio maana sina mchezo na huyu Yesu, na ndio maana sina utani na huyu Yesu, maana nimemwona alivyo, nimemjua alivyo, nimeyashuhudia matendo yake makuu, nimeishuhudia miujiza yake, nimezishuhudia ishara zake.
Nimvereni kaye mtumiki wa Mulungu. Chifukwa chake ine sindikuseweretsa ngakhale sindimaseweretsa popeza ndinamdziwa kale, ndamdziwadi, Ine ndachita umboni zazikulu zake, ndapereka umboni, Ndachita zodabwitsa kwa ana.
Tukaanza kumwombea na kuambia hivi ninavyoongea, takribani miezi 3, takribani miezi 3 nilikuwa sijawahi kulala nyumbani kwangu kama wengine wanavyolala.
Tinayamba kupemphera. Ndifuna kuwuzeni mmene kuyankhula patangodutsa miyezi 3, patangodutsa miyezi 3, ndinali sinagone Monga ena amagonera.
Unisikilize, ulimwengu wa giza ulitangaza vita dhidi yangu, ulitangaza vita dhidi ya kanisa, ulitangaza vita dhidi ya familia yangu, ulitangaza vita na wote walio karibu na mimi, wakatangaza vita.
Imvetsetseni kale. Za mdima zinalengeza zinalengeza nkhondo kusana nkhondo kukhuzana ndi banja langa, analengeza nkhondo ndi anthu amene Analengeza nkhondoyo.
Nikaanza kupambana na falme, nikaanza kupambana na wakuu wa giza, nikaanza kupambana na Freemasons, nikaanza kupambana na idara zote katika ufalme wa giza.
Ndinayamba tsopano kugwenya, ndinayamba kumenyana ndi za mdima, kumenyana ndi kila Zosiyanasiyana za mdima.
Wakaanza kutuma majeshi mengi, wakaanza vita.
Apo panayamba kutumiza tsopano Anayamba nkhondo ndi ineyo.
Tukaendelea kumwombea yule msichana.
Tili pamodzi kupemphera msungwana.
Nakumbuka ilitokea siku moja, alikuja mgeni mmoja wa huduma yetu, alitutembelea pale kanisani.
Ndikula siku lake zinakuchitika, panabwera mlendo wina wake amene Anabwera kuchalichi kwathu.
Sasa tulikuwa tumejenga madhabahu mpya, tumeinua ile madhabahu.
Apo tinamanga Gome tinamanga bwino.
Sasa alipokuja alikuwa na semina, lakini tukawa na maombi maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa hatua ile aliyotuwezesha.
Atangofika anali semina, koma zinaza kuti kuti tithokoze Ambuye Pambali imene achitayo.
Nakumbuka siku ile baada ya masomo yote, semina zote, siku ya Jumapili tukawa tumepita mbele wote kuomba ili kumshukuru Mungu.
Siku limenelo patangodusa masiku onse, masemina tangodusa Lachiwiri la Mulungu akuti pita kusukulu Yambe kupemphera kuthokoza Ambuye.
Mtumishi wa Mungu yule aliongoza maombi ya kumshukuru Mungu, Ikatokea jambo la ajabu, likatokea jambo la ajabu,
Mtumiki wa Mulungu anasogoza mapemphero nali kuthokoza Ambuye. Lateteka ndithu mawu kunachika mawu odabwitsa.
Pakatokea wasichana 7 kanisani.